Twende kitabu kile cha Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neno la Mungu linaposema Mungu aliupenda ulimwengu, kwanza yapasa kila mmoja atambue ulimwengu ni nini. Ulimwengu sio majumba, ulimwengu sio milima, ulimwengu ni watu. Anaposema aliupenda ulimwengu, maana yake aliwapenda watu. Aliwapenda watu hata kabla watu hawajatubu dhambi zao. Aliwapenda watu hata kabla watu hawajamwamini Mungu, kwa sababu Mungu kanuni yake ni upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu alitangulia kuupenda ulimwengu huu ili kila anayemwamini Yesu aweze kuwa na uzima wa milele. Sio kila kitu kilicho hai kina uzima wa milele. Kuna vitu viko hai lakini havina uzima wa milele ndani yake. Leo ziko ndoa ziko hai, ni kweli, ni watu wanaishi bibi na bwana kwenye nyumba moja, lakini ndani ya ile ndoa hakuna uzima wa milele. Kila siku ni malumbano. Kwa sababu gani? Hakuna uzima wa milele pale. Wengine biashara zao hazina uzima wa milele. Ni kweli anafanya biashara, lakini biashara ile inaelekea kufa kila siku itapo leo. Kwa hiyo huwezi kuniambia ile biashara iko hai. Pale ipo ni kweli, lakini haina uzima wa nini? Wa milele. Leo kuna mtu anatembea lakini afya yake ni changamoto kubwa sana. Ibilisi amemuonea, magonjwa makubwa yanaishi ndani yake. Anatembea na kansa, anatembea na kisukari, anatembea na UTI sugu, yani ana shinikizo la damu, ana pressure, vitu kama hivyo. Ndio maana Yesu Kristo alikuja ili kila mwaminie akapate kumpa uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaniambia mhubiri wa leo, unaposema Mungu anasema asipotee, mtu anaweza akapotea poteaje? Mtu anaweza akapotea, badala ya kwenda kanisani anakwenda kuabudu waganga wa kienyeji. Huyo mtu amepotea, wala hana uzima wa milele ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Badala ya kutulia na familia yake anashinda kilabuni. Akiamka asubuhi anawaza pombe, nitapata wapi pombe niweze kuanza siku yangu? Anahisi ya kwamba bila pombe hajaweza kuianza siku yake. Sasa vitu kama vile neno la Mungu linasema kila amwaminie Yesu asipotee. Watu wanapotea. Mwingine anafikiria kwamba eti akilima shamba lake bila kunyunyuzia dawa za wachawi hawezi kuvuna. Mtu kama huyo amepotea. Haleluya, mwana wa Mungu. Ardhi ni ya Bwana, mbegu ni ya Bwana, na wewe ni wa Bwana. Mwamini Mungu ya kwamba Mungu wa mbinguni, ninapokwenda kulima umesema utanibariki baraka za mashambani, ninaziomba na Mungu anatenda. Mungu anasema wote wanaomwamini wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Shetani ni mwizi. Kitabu cha Yohana 10 na ule mstari wa 10 inathibitisha kabisa. Maana tunaposema watu wanapotea, mtu mwingine anaweza asielewe kwamba wanapoteaje. Wanapotea kwa sababu ya kuvamiwa na shetani. Yohana 10 mstari wa 10. Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwovu anakuja kwako kuiba. Anaiba nini? Kuna watu ambao shetani ameiba upendo ndani yao, alafu ameweka roho mbaya sana ya kukasirikiana. Leo ziko familia hazina upendo kwa sababu shetani ni mwizi. Ameiba upendo kwa wanafamilia, ameiba upendo kwa wazazi. Wako wazazi ambao hawawapendi watoto, lakini wako tena watoto ambao hawawapendi wazazi. Wako watu ni ndugu, lakini wanaishi kwa uhasama mkubwa. Unakuta mtu anaenda kwa ndugu yake, hata akikaribishwa kulala hana amani. Hata akipewa tu maji ya kunywa hawezi kuyanywa kwa amani. Kwa sababu gani? Wanaishi katika uhasama. Ndio maana Yesu Kristo amekuja ili yule anayeishi katika mateso hayo aweze kumfungua, amfurahie Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani anaiba kabisa moyo mzuri wa mtu, anaubadilisha unakuwa moyo mbaya sana. Leo wako watu ni makatili. Unaweza kuwa na mume wako ni katili kupita kawaida, unasema amekuwaje, amekuwaje? Hapana, ule moyo wa Mungu umeondoka ndani. Unaweza ukamwona mama ni katili sana, Mtoto ameiba shilingi 100, lakini amepigwa mpaka amekatika vidole. Unataka kuniambia ile shilingi 100 ni thamani ya vile vidole? Ule ukatili, hiyo sio hali ya kawaida. Moja kwa moja ni ibilisi anaiba ndani. Anaiba moyo wa upole, anaiba moyo wa upendo, anaweka roho ya ukatili ndani. Tutapataje kupona kama Mungu asipotusaidia? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Leo kuna watu wengine wanaibiwa akili. Unakuta mtu zamani alikuwa anawaza vizuri, sasa hivi anawaza vibaya, anakata tamaa. Anachowaza nitoroke, nijiue, ninywe sumu, nijinyonge, nikimbie Geita, niache biashara, nitelekeze watoto. Yaani hayo ndio mawazo aliyobakiza kichwani. Na hiyo sio akili ya Mungu hata siku moja. Bila shaka ndani yake ziko hila za shetani. Ahimidiwe Mungu aliyemuona mtu kama huyo, akaleta mkutano huu ili aweze kumfungua, aweze kuwaza sawa sawa katika jina la Yesu. Wako wengine wameibiwa furaha. Mtu hana furaha, yaani hana furaha, hata ale asile hana furaha, hana amani, hata kwenda kanisani hawezi kwa sababu hana nini? Hana furaha. Mungu amekuja ili amrudishie furaha yule asiyekuwa na furaha. Bwana Yesu amekuja ili ampe uzima wa milele kuwa na furaha. Wengine wameibiwa mahusiano kama nilivyosema. Wengine wameibiwa uchumi, uchumi umeibiwa. Yaani anafanya kazi kama punda alafu anakuja kuvuna kama sisimizi. Masaa anatumia kufanya kazi muda mrefu, lakini akiangalia jasho analosumbukia mpaka anakata tamaa. Unakuta mtu analima eneo kubwa na anakazana kweli, mwisho anachokuja kuvuna ni tofauti na ile jitihada aliyotumia katika kilimo. Wana wa Mungu, inauma sana. Ndio maana Yesu Kristo alizaliwa kimiujiza ili atende miujiza. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo wengine wameibiwa huduma, mioyo ya kumwamini Mungu. Zamani walikuwa wanasali, wanakwenda kanisani, ikifika Jumamosi wanaanza kuandaa maandalizi ya kwenda kanisani. Lakini leo unamkuta huyo siku ya Jumapili saa 3 anavuta shuka, hata hajui kama ataamka au hataamka. Sio yeye, iko roho ya shetani ambayo imemwibia shauku ya kwenda kwenye nyumba ya Mungu. Zamani unakuta mtu anakimbilia kwa watumishi wa Mungu, naomba niombee, naomba niombee, naomba niombee. Lakini unamkuta leo huyo ndio anayepinga watumishi wa Mungu, yuko tu anakebei. Wamepewa maji, hayo maji ni ya mapepo. Wamepewa chumvi, chumvi ni za mapepo. Wamepewa mafuta, mafuta ni ya nguvu za giza. Unapinga kila kitu, mwana wa Mungu. Mafunuo yale hukuyajua, nyamaza. Acha yanayowasaidia yawasaidie. Haleluya. Huko kote ni kufungwa. Ndio maana Bwana Yesu akasema, ili kila aniaminie apate kuwa na uzima wa milele. Usione mtu anatembea, yawezekana mambo yake yote yaliisha kufa, ila anatembea. Jina la Bwana libarikiwe. Usione mtu anafanya biashara, yamkini biashara iliisha kufa, ila anafungua tu, mradi amefanyaje? Amefungua. Usione watu wanapeleka watoto mashuleni, yamkini elimu zao zilisha kufa siku nyingi. Wazazi wanapeleka shule, lipa ada kubwa. Sasa unakuja kupata matokeo mpaka unakaa chini. Wengine wanabaki wanalaumu walimu, wengine wanabaki wanapiga watoto vibaya. Mwana wa Mungu, utapiga mpaka lini? Hebu mkabidhi Yesu njia zako. Kumbukumbu ya Torati 29:29. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu, ili tuyafanye maneno yote kwa sheria hii. Mambo yote ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Amina, amina. Lakini haya ambayo Mungu anayafunua leo yanakuhusu wewe na watoto wako. Aliendelea kuyafanya siri akijua ziko nyakati kama hizi ataleta mafundisho kama haya hapa ili uweze kufunguliwa. Ukiona Mungu ameyafunua, basi ni majira na nyakati za Mungu kukutoa wewe katika hayo maangamizo. Jina la Bwana libarikiwe. Uko tayari mwana wa Mungu? Yaliyokuwa yamefutwa ili yasiwe na uzima wa milele, ni Mungu amekuja akuokoe upate uzima wa milele, umfurahie Mungu wako.